Naam, maafisa wa usalama katika eneo bunge la Laikipia Kaskazini wametakiwa kuongeza juhudi katika kukabiliana na waharibifu wa miundombinu ya umeme. Katibu mkuu wa nishati Alex Wachira akizungumza kijijini Gatundura Makatundura wakati wa uzinduzi wa mradi wa umeme ameonyesha wasiwasi kuhusu uharibifu ambao unasababisha kusitishwa kwa huduma.
Katika uzinduzi wa mradi wa umeme vijijini Kandutura, Laikipia Kaskazini, Katibu Mkuu wa Nishati Alex Wachira aliwataka maafisa wa usalama kukubaliana na ongezeko la uharibifu wa miundombinu ya umeme. Alizungumza akiwa ameandamana na Katibu Mkuu wa Wanyamapori Sylvia Museiya, mbunge Sarah Korere na mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Lamu Monica Muthoni, akielezea kuwa uharibifu huo unavuruga uchumi na huduma kwa jamii. Katibu huyo alitangaza mipango ya kuanzisha tena mradi wa dola milioni 736.6 kwa kuunda njia za kusambaza umeme wa msongo wa juu pamoja na vituo vya kupoozea umeme uliokuwa umesitishwa baada ya kusitishwa kwa makubaliano kati ya Adani Energy Solutions na Kenya Electricity Transmission Company. Mradi uliolenga kuboresha uhakika wa upatikanaji wa umeme nchini na kupunguza mgao.
Huo mpango bado uko, hata kama Adani ilianguka. I want to assure Kenyans na watu wa larger Laikipia, kwa sababu hii eneo imebarikiwa na mvua mzuri, ardhi iko mingi.
Aidha, ameeleza kuwa serikali inapanga kuzalisha umeme wa joto ardhi katika eneo la Menengai, kaunti ya Nakuru, na kujenga vituo vya kupoozea umeme katika maeneo ya Ol Kalou, Nyandarua na Rumuti, Laikipia. Alisisitiza kuwa serikali itaendeleza mradi huo kupitia ushirikiano kati ya sekta ya umma na binafsi ili utekelezaji wenye mafanikio.
Ngai, sasa tumeanza kugenerate moto ile ya geothermal, ile ya moshi ambayo inatoka chini ya mvuke, ile inatoka chini ya ardhini. Tulikuwa najenga laini kutoka Menengai iende Nyandarua, kwa sababu Nyandarua as a county haina substation hata moja, haina transmission hata moja. Tuweke substation pale.
Katibu huyo amewahakikishia uliokwama kupitia ushirikiano wa sekta ya umma na binafsi ili kutumia nguvu za pamoja kuhakikisha mafanikio na kuimarisha miundombinu ya umeme na uhakika wa usambazaji nchini.
Ingine ilikuwa natoka Gilgil iende Thika, iende Malaa, iende Konza, ili eneo ya Thika kwenda huko ipate moto, na kuna laini nyingine pia tulikuwa natoa kutoka Rongai kwenda Chemosit kwenda Keringet.
Serikali pia ina mipango ya kuanzisha tena mradi muhimu na kupanua uzalishaji wa umeme wa joto ardhi ikiwa ni juhudi za kuboresha upatikanaji wa nishati ya uhakika na kusaidia maendeleo endelevu kote nchini. Beryl Otieno.